Karibu kwenye sehemu ya pili. Tunapoendelea na mdahalo huu, hebu sasa tuwasikilize viongozi wa makundi mbalimbali wakiwemo mawakili, mashirika ya kijamii na wataalam wa elimu ya uzazi waliozungumza na wanahabari kuhusu swala hili na kusisitiza kwamba ni haki kuavya mimba zisizostahili.
Pursuant to a decision of the High Court in Constitutional Petition number 2266 of 2015, women and girls who suffer sexual violence can also access safe abortion services if, in the opinion of a trained health provider, their life or health is in danger.
It is instructive to note that the narrative being peddled is not correct as envisaged in the 2010 Constitution, and it is unfortunate that it comes as the country marks the 10th anniversary of the enactment of this document. We also note with concern that these groups are also against the provision of comprehensive education and information on sexual and reproductive health to adolescents, despite the evidence that shows an increase in the number of unintended pregnancies that has been made worse during the COVID-19 pandemic.
Haya, wanazua hapo hoja ambayo ningependa nikurushie mpira huu wakili Clarice Osore kuhusiana na Reproductive Health Bill. Sijui una lipi la kusema kuhusiana na hilo?
Kwa maoni yangu hiyo bill ikipitishwa ni bill ambayo ina manufaa haswa kwa adolescents kwa sababu inaweka mikakati ya kusaidia vijana, kwa sababu wengi wakiwa ujauzito hauletwi si kwa ubakaji peke yake. Kuna ujauzito wenye unakuja kwa sababu watoto wawili ni marafiki, wanapata mimba, alafu hizo shida zingine zote zinafuatilia. Kwa hivyo reproductive health care bill inakuja kufundisha, inaleta, iko na provisions kadhaa za kufundisha watoto kuna mentorship, ina provide for mentorship, ina provide for access to family planning so long as kuna consent ya mzazi. Lakini kabla tufike kwa family planning, imeweka mikakati kadhaa ya kuongelesha watoto kuhusu abstinence, kuhusu HIV, kuhusu dangers of unsafe abortion before tufike kwa family planning. Kwa hivyo kulingana na hiyo bill, serikali inafaa iweke mikakati ya kusaidia counties, inafaa ifanye kazi pamoja na county kusaidia hospitali na service providers wa mambo ya kizazi, kukuwe na mahospitali na kila kitu ikuwe na mikakati ya kusaidia hawa watoto ambao ni adolescents, hawajui dangers ama risks za kujishirikisha na maneno ya ngono kabla wakati wao.
Naam, kuna hapa maoni ya Wakenya ambao wanafuatilia kipindi hiki kutoka maeneo mbalimbali. Jambo Dau la Elimu, naomba mnipe ushauri, ni hatua gani mvulana wa umri wa miaka 17 atachukuliwa anapompachika mimba msichana mwenye umri wa miaka 16? Hilo swali nitakurushia baadaye, utalijibu dada Osore. Alafu kuna Stanley hapa. Stanley anasema shida ni wasichana wa siku hizi wanadanganywa na shilingi 50 peke yake na wanapachikwa mimba. And this is a problem. Aha, 50 alafu ndio hivyo anaachilia. Alafu kuna nyingine Cherono kutoka Rongai anasema lazima wasichana wawe waangalifu sana kwa sababu kijana atakupa mimba na aende zake. Haya, wasichana chungeni sana. Makanisa ya huyu anatoa matusi kidogo, lakini sitasoma matusi. Tafadhali mtusaidie, nina huyu anaongea kwamba nakufa njaa corona ina Frank, wazazi pia tumezembea sana katika kuwaelimisha watoto wetu kuhusu maswala nyeti kuhusiana na ngono na mapenzi, kwani tunaogopa kuwaeleza watoto wetu kinagaubaga. Nafikiri ni kurushie swali hilo ndugu Patel kwamba wazazi wamepewa changamoto kwamba wamezembea kuwashauri watoto wao.
Ndio.
Kwa hivyo ushauri uanzie hata pale tu nyumbani, si ndio?
Hatuwezi sema wazazi peke yao kwa sababu sisi ni part of wazazi na sisi ndio part of society. Tunasema hivyo. Hakuna health bila mental health. Hiyo ndio slogan yangu na slogan ya wale wanapeana ushauri na saa.
Kitu cha pili, tunafaa tuangalie vipi tutasupport kwanza hiyo situation iko sahihi. Kama vile ma teenage girls wako pregnant, je, wanapata support ndio wasiendelee na hiyo tabia na waambukize kwa watoto wao na iendelee kwa generation zingine. Number two, kuna education na knowledge. Je, wasauri na saa na washauri wengine wamekuwa wakihusishwa katika kupeana elimu kwa watoto, kwa wazazi, kwa family? Kuna education hawana wengine. Wengine wanajua ni 50 na wanaenda nayo, wengine wanajua ni blue wanaenda nayo, wengine wanajua kupanda boda, akipata ride anaenda nayo. Kuna parents, religious leaders. Tunajua hata ilitangaziwa na president.
Ndio.
Kuna leaders wetu wengine katika vijiji wanafanya hizo vitendo. Kuna religious leaders pia wameshikwa wakifanya hizo vitendo. Je, kama wakubwa sisi community elders, je, tuna hiyo elimu kuwa tukifanya tunaharibu hizo generations za zinakuja hapo mbele? Unajua katika criminality, kwa sababu bill itapitishwa na bill iko, kuna bill iko na imetengenezwa na itapitishwa, lakini katika criminality yule ambaye anaangalia crime zikifanyika kama mimi na wewe na hatufanyi chochote, ndio sisi ndio tuko biggest criminal. Sisi ndio wakubwa kabisa katika criminal, sio yule amembaka yule mtoto ama amempachika mimba. Sisi ndio hatufanyi step na shida ndio hapo. Je, tuko na elimu kutoka hao washauri, kutoka washauri na saa kama sisi authorities katika legal framework na law enforcers? Je, wanaweza kutimiza kazi zao ama watafanya upatanishi na wa kule kona, kisha lawama inaingia kwa wazazi.
Aha. Naam.
So mimi sitasema mzazi peke yake ako na shida. Kuna wale wanakaa karibu na wazazi, kuna wale marafiki. Awali ulisema kuwa hata uncle anabaka, sijui nani anabaka. Haya, si hao ni family, sio ati mzazi peke yake. So kuna shida kubwa katika society tusipoangalia mental health ndiyo afya ya society na ndiyo afya ya binadamu.
Yes. Asante ndugu Lusige, wewe ukiwa mwanahabari, ningependa nikurushie mpira huu nikuulize kwamba sisi tunaitwa fourth estate after all those other three arms of government. Kwa hivyo tunalo jukumu lipi sisi wanahabari, wa magazeti, redio, televisheni katika kutoa uovu huu katika jamii?
Nadhani jukumu letu kubwa ni kuangazia baadhi ya hivi visa, maanake hatuwezi kuangazia visa vyote vya labda masuala ya kuhusiana na kunyanyaswa kingono ama mimba za mapema, lakini vile visa viwili vitatu ambavyo tunaangazia vinaleta mwangaza na vinatumika kama kielelezo bora zaidi ili kuweza kuhakikisha ya kwamba haki inaweza kujitokeza na labda wale ambao wanahusika hususan washikadau wanaweza kuchangamka na kuweza kufanya kitu. Nadhani changamoto kubwa imekuwa ni wengi wa wale ambao wamehusishwa ama wameweza kuathirika hawana njia za kuweza kujielezea vizuri. Kwa hivyo vyombo vya habari vinapowapatia nafasi ya kuweza kuzungumza na kufungua nyoyo zao na kuonyesha kwamba haya ni mambo ambayo yanafanyika, ni mambo ambayo yanaweza kufuatiliwa kwa undani na suluhu la kudumu kuweza kupatikana, basi vyombo hivyo vinakuwa vimetekeleza jukumu kubwa katika jamii. Maanake vyombo vya habari ni kioo cha jamii, tunaonyesha ni kipi ambacho kinafanyika, ni kipi ambacho si kizuri na ni kipi ambacho si kibaya. Maanake kuna kisa kimoja ambapo mtoto alikuwa amenyanyaswa kingono na mchanga, alikuwa miaka 4, babake na mamake wamepeleka kesi kotini, lakini faili ilikuwa imepotea. Lakini sisi kama wanahabari nilipokwenda pale na wakaona labda mimi ni mwanahabari nafanya uchunguzi, iliwabidi wale makarani kuhakikisha kwamba ile faili ilikuwa imepotea imeweza kupatikana. Kwa hivyo kitu kama hicho kinapoangaziwa, watu wengi ambao faili zao zilikuwa zimepotea wamekuwa wananitafuta, wamekuwa na imani kwamba kumbe kuna kitu kinaweza kikafanyika, mtu aliyekosa haki aweze kupata haki. Kwa hivyo nadhani vyombo vya habari vitekeleze jukumu la kuwa kioo cha jamii, kuangazia wale ambao wamepata haki na wale ambao hawajapata haki, na pia sisi tunatumika katika kuelimisha, maanake tunakuta jamii zina itikadi mbovu. Ni vigumu sana baba ama mama kumshauri mtoto wake, lakini vyombo vya habari vinaweza vikafanya na vikatekeleza jukumu kama.
Ah, very nice. Asante sana Lusige. Mtazamaji, kuna kundi jingine hapa katika jamii ambalo linalaumiwa sana kwamba wamekuwa watu ambao wanaandama wasichana, binti za watu na kadhalika.
Kundi la wanabodaboda. Hii leo tunayo taarifa ambapo yupo mwanabodaboda ambaye alimbaka msichana mwenye umri wa miaka mingapi? Hebu tuangalie hiyo taarifa basi.
Akanipeleka kwake, nikamuuliza unanipeleka wapi? Akasema na huku. Nikifika nikamwambia anipee maji, akasema niingie nichote, akafunga mlango. Kisha akanishika mkono akanirushanisha na huko kwa kitanda, akanitoa nguo, akanilalia. Kisha akimaliza akaniambia nitoke.
Sasa kuja nyumbani tukamuuliza alikuwa wapi, alikuwa anakataa kusema juu alikuwa anaogopa nisimchape. Nami nikaona nikimchapa ndio atasema, nikamchapa ndio aseme alikuwa wapi. Kumchapa ndio alisema nitakwambia ukweli nilikuwa kwa Tito. Nikamwambia alikufanyia nini? Alinibusu tu, hakunifanyia kitu kingine. Nikamwambia kuna kitu kingine. Ndio nikamwamrisha atoe maguo, nikamwangalia. Nikaona kuna kitu ilifanyika. Ndio nikachukua hatua nikaenda kwa hospitali. Wakaniambia hawezi tibiwa kabla nichukue P3 kwa polisi. Nikaenda kwa polisi iliyo karibu kwa Ngara. Wakanipatia karatasi wakaniambia aende atibiwe, akitibiwa halafu nirudi. Sasa nikarudi nikajaza fomu ya P3, akaangaliwa na akaonekana alikuwa amebakwa na ikaonekana wazi kwa laboratory. Sasa nikarudi kwa polisi nikaandikisha statement tukiwa na msichana. Sasa ndio polisi waliniambia nitafute Dudhi ndio iende usiku iwaendee na mtu ambaye atawaonyesha kwa kijana ni wapi ndio wamshike usiku.
Hiyo ni taarifa inayohusu mhudumu mmoja wa bodaboda ambaye alikamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Ngano sehemu ya magharibi ya kaunti ya Nyandarua baada ya kudaiwa kumbaka msichana mdogo katika kijiji cha Thayu. Kwa hivyo kulingana na kamanda wa gatuzi dogo la Nyandarua Magharibi Jathom Wanyama, mshukiwa alikamatwa katika kituo cha biashara cha Kwangara akiendelea na shughuli zake na anatarajiwa kufikishwa mahakamani kuanzia kesho, ambapo mamake msichana huyo kwanza ni wa umri wa miaka 10 anadai kwamba mtoto wake aliripotiwa kubakwa wakati alipomtuma dukani saa 4 asubuhi na kuchelewa kurejea nyumbani. Aliporudi alijitahidi alihadithia yaliyomkumba na kueleza aliyemtendea kisanga hicho kilichotokea nyumbani kwa mhudumu huyo wa bodaboda. Shindwe kabisa, aibu sana. Naam, naja kwako Clarice Osore. Kuna swali hapa kuhusiana na msichana. Kuna mtazamaji ambaye alikuwa anauliza kwamba je, hatua gani inachukuliwa mvulana ambaye ni wa umri wa miaka 17 ampachika msichana wa umri wa miaka 16? Both are minors. Hebu tuelezee tafadhali, sheria inasemaje?
Sheria inasema ya kuwa ukishiriki katika ngono na mtoto ambaye hajafika miaka 18, hayo ni makosa ya defilement. Lakini tukiangalia katika situation kama hii, wote wawili ni watoto wadogo. Sasa inategemea na wakili ambaye utapata ama vile wewe utajitetea, lakini sana sana ukielezea hakimu ya kuwa wote ni wadogo na ile ambayo imekosekana ni parental guidance. Sana sana mahakimu hu refer kesi kwa watoto waongeleshwe. Kuna wale ambao wamefungwa baada ya kupatikana katika kitendo hiki, lakini utaona sheria inaonea watoto wanaume kwa sababu kama wote ni wa chini ya miaka 18, wote ni minors, kwa hivyo wana defile each other. So my position yangu ni kuwa kama sheria itachukuliwa mkononi Kutia nguvuni mwanaume, pia msichana anafaa achukuliwe hatua. Lakini kwa sababu hiyo haifanyiki, kuna wanaume ambao hawakuwa wamefikisha hiyo miaka wamefungwa, lakini ukiappeal hakimu wanakusikiza vizuri, wanatupilia kesi mbali kwa sababu wote ni watoto. Sheria zetu bado hazija provide for watoto wakiwa wote minors, ni nini inafanyika. Ndio.
Asante sana Purity Riungu. Ukitazama taarifa hii, kipindi hiki unasema kwamba ni vyema basi wazazi wachukue jukumu hilo la kuwaongelesha watoto wao na kuzungumza nao ili wajue kwamba kuna hatari mimba inapokuwa imetokea, basi atakuwa amevurugiwa maisha yake. Kauli sawia na hiyo imetoka kwake Ann Nguniko ambaye anasema kwamba jamani, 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 hali si hali tena. Ni vyema sasa basi wazazi tujitolee ili tuwasaidie watoto wao ili wawe na mustakabali mzuri baadaye. Kuna huyu hapa kutoka Voi anasema kwamba jina lake ni Mwakio. Jambo jingine ninalochangia ni mavazi. Anasema mavazi, kwa hivyo wazazi tuwafunze watoto wetu kuvaa vizuri ili tusije tukawaanika kwa wale vibaka. Evans kutoka Eldoret anasema kwamba vijana watulie, wasichana ni wengi, wangoje siku itakapofika. Ehe. Vijana tulieni. Shida iko kwa wazazi kuwa wanawaruhusu wasichana kutembea popote wakati wowote. Wazazi wanaweza kuwapa wanao kazi ili kupunguza muda wa kuzurura. Kwa hivyo ni swala zito sana ambalo tunaweza tukaongea hapa wiki nzima, lakini kwa sasa ningependa niwape muda wa kufunga kipindi. Ndugu, nianze nawe ndugu Patel, kwamba wewe sasa going forward what do we do sasa hivi bwana, hali si hali bwana.
Sisi ndio jukumu letu, sio hali, sio hali. Hali ya corona pia imeingia, lakini tumeadjust. Ni shida tu ya muda, lakini tukiangazia juu ya mental health ya mtoto, nikienda nyuma kidogo kwa hiyo story ya mama kumchapa mtoto ili aongee. Kuna njia nyingi ya kuongea na mtoto. Akiongeleshwa vizuri ataongea pia. Lakini alichapwa ndio akaongea. Sasa mama ndio hana elimu, vile mwenzangu alisema kuwa wazazi pia waelimishwe juu ya mental health na vile ataongea na mtoto, kwa sababu huyu mtoto ameongea kwa sababu ya uoga. Na hiyo uoga itaendelea kwenda mbele. So tukifunga, mimi kwangu ni hizo ni tabia zimefanywa kulan. Hizo ni tabia wameambukizwa. Na tabia pia ikipigwa brush, ikipigwa pasi kidogo na elimu na wataalam kama sisi, kama washauri nasaha, washauri, guidance and counseling, ikienda mpaka kwa shule na kwa nyumba kwa nyumba, hizo tabia zinaweza kurekebishwa.
Asante. Asante sana. Lusike, sekunde 5 tu, labda utuambie ukiwa mwanahabari, bado utalivalia njuga swala hili maeneo magharibi ya Kenya?
Naam, nadhani ni muhimu zaidi mtu kama mimi na pia wanahabari wengine kuendeleza jukumu kama hili, lakini nadhani kuweza kumaliza visa kama hivi ni kitu ambacho kinahitaji watu mbalimbali kuungana pamoja, makanisa, jamii, viongozi, kwa pamoja ndio tunaweza kumaliza, si kuachia baadhi tu kwamba vyombo vya habari vitekeleze jukumu lake ama maafisa wa polisi. Ni kitu ambacho kinahitaji sisi sote kuungana mkono na kuweza kupambana na visa.
Asante. Daktari Susan Gitau, asante sana kwa ujumbe wako. Unasema kwamba Frank Nyumba Kumi project itasaidia sana jamii yote kuwajibika, sheria kamba ikazwe. Haya, na labda nimalize kwako sasa, dada Clarice Osore. Parting shots.
Parting shot yangu nitajibu, nimesikia kuna mtu amesema ya kuwa wasichana waangalie jinsi wanavyovaa. Hii ni victim blaming kwa sababu hakuna watoto wamevaa nepi wanabakwa. Hakuna venye tutasema ati ni mavazi ama nini. Kuna hata sisters huko kwa convent wanabakwa, so si maneno na mavazi. Kwa hivyo tusijaribu kutengeneza excuses kwa sababu watoto ndo wanaumia. Alafu wazazi pia waongeleshe watoto wao kuhusu, inafaa watoto wakuwe na information about safe sex, wajue ya kuwa wasichana haswa wakijihusisha na ngono kabla wako tayari, wao ndo wanabeba huu mzigo Kushinda mwanaume. Kwa hivyo ni vizuri mwanamke kama ni mtoto ajiangalie vizuri, akijua ya kuwa mwanaume anaweza toroka aende, yeye ndo atabaki akilea.
Na asante sana mtazamaji, tumefikia kikomo cha kipindi cha leo ambapo tumeongea kuhusiana na swala hili na tuna matumaini kwamba suluhu itapatikana. Producer wa leo amekuwa ni Beryl Ringos, mwelekezi amekuwa Jacob Oyugi, maandishi ya graphics amekuwepo Jacqueline Ringera ama Mama Kim. Upande wa sauti amekuwepo Lydia Murage, usanifu wa picha Ruth Naisoi, kamera wamekuwepo Samuel Onchana, Austin Odhiambo na Nixon Atandi. Upande wa AutoQ tumekuwa naye ndugu Kefa Bosire. Matangazo yamekufikia mbashara chini ya mhandisi Richard Ngumbi. Jina langu ni Mwalimu Frank Otieno, hadi juma lijalo, kwa heri.